Poa kaka,
Karibu tena Uvira.
merci beaucoup.
Umeonaje mazingira?
Ah, Uvira iko shosho, iko bien.
Okay. Ni kwa mara ngapi sasa unawasili hapa?
Uvira ndio mara kwanzangu nafika na talala.
Okay.
Mais kufika Uvira iko mara kwanza parce que nakia Uvira napitaka tu naenda Burundi. Mais je crois ça c'est la première fois na ikala ta mingi sai et aussi ndalala hapa Uvira.
Okay.
Ouais.
Voilà, tayari umeshawasili, tayari umeona mapokezi na issue kubwa ilikuwa ni show ambayo inaandaliwa tariki 5 za mwezi huu wa 10 kwenye MKC Kabindula.
Yeah.
Kwa upande wako kwanza, vipi maandalizi?
Na mimi nazisema en fait maandalizi gisi niko naona maandalizi iko bien. Parce que ma media za Uvira zilitoa support, niliona vraiment niseme kwanza asante kwa hiyo upendo en fait. Maandalizi iko bien na bagisi niko natarajia gisi niona nguvu ya batu ya Uvira, bafana ya Uvira, mamedia za Uvira za Kalemie zikaungana kunipa support pour que hii concert ya le 5 ipite bien. Moi je peux dire naona déjà réussite en fait.
Voilà.
Ouais.
Pitapita Concept ndio imechukua jina.
Ndio.
Ni kwa sababu uliwashirikisha wasanii wa Uvira ama?
Ouais, en fait hii concert kwanza nasema ni source ya hii concert ni collaboration ya mimi na Achillian na Mr. Gav. Parce que jina concert ni Pita Pita kisu nasema. Alors naweza iko sous forme projet, mais aussi c'est hii concert ni projet ndio ya Pita Pita. Mais aussi ça fait partie aussi ya kuya kushiriki pamoja na donc kuenjoy pamoja na batoto ya Uvira malgré hali yenyewe iko. En fait ni projet ya Pita Pita, mais aussi c'est pour l'amour ya batoto ya Uvira. Ouais.
Ukitizama bango kuna Esther Mami, kuna Mr. Gav, kuna King Knife, kuna Dr. Malu, kuna Padres Music.
Yeah.
Pitapita Concepts muziki ambao umeshirikisha wasanii wawili wa Uvira, lakini kuna mmoja peke yake ndiye mwalikwa. Vipi asili yake?
Kwa ile nazisema ni en fait wiki unasema Pita Pita ni chanson ya batu batatu. Mais kunaonekana tu Mr. Gav. Tuongelee kwanza Pita Pita yenyewe chanson.
Okay.
Absence ya Achillian, moi je peux dire il paraît qu'on a ma projet zingine qu'on afanya. Haiko présent, c'est pourquoi hawezi kuparticiper kwa hii concert. Mais si angekuwa angeparticiper. Angekuwa na temps angeparticiper.
Okay. Je, umepata labda muda wa kumcheki bro, vipi nakuja kufanya Pitapita Concerts, utakuwepo ama vipi?
En fait, moi je ne parle pas trop avec Achillian. Tunaongeaka ndio, mais kuhusu ma projet songeaki naye sana. Anaongeaka na équipe yangu, anaongeaka na management yangu. Donc histoire ya kuparticiper kwa concert, aliongea na management yangu akaba expliquer kama ashina na temps et c'est pourquoi hawezi kuwa.
Okay.
Ndio, ni ujumbe gani unaweza pea kwa mashabiki zako?
Ujumbe ndawapatia mashabiki zangu kusema kama concert ya Pita Pita haikutoa se ni projet ya chanson ya Pita Pita, mais aussi ni pia kuonesha bantu kama Uvira, Kivu tunapendanaka en fait. Donc message tabambia bafana yangu, bafana ya Uvira, bafana muziki ya Uvira, bafana ba star wote ya Uvira, bako présent le 5 ku MKC Kabindula, itakuwa ni kitu kia bien sana. Ouais.
Unatuzungumzia kwamba mradi unaitwa Pitapita, unaweza kutufasiria kwa kifupi Pitapita maana yake?
Pita Pita ni nyimbo ya mapenzi, iko inspiré na mapenzi. En fait ni histoire ya nilikuwa na mwanamke déjà. C'est pas c'est ni yangu inaniinteresse, mais nilimba tu, ni inspiration je peux dire ça. Donc nilikuwa na mwanamke, alors ule mwanamke akanirecevoir, akaanza nihangaisha sana, mwacha anaachana na sana, niacha anapata mwingine, anaanza tena nifuata. Alors na mimi nishakuwa na mwingine déjà pale, sina naye na temps tena, namwambia apite pite. Ouais.
Raia wa Uvira wanapitia shida nyingi kulingana na usalama mdogo kama jinsi umesema katika masemo yako.
Yeah.
Ujumbe gani ambao unawapea ya kuwaonyesha kama unawaunga mkono kulingana na hii situation ambayo inaendelea?
En fait, ujumbe wangu utasema na kubango kwangu mkono, je crois ni mimi ya kufanya concert huko. Hii concert nafanya sikia kula makuta ya watoto ya Uvira. Sikia sinikia ndio nijua intérêt non, mais je viens ici c'est pour partager na batoto ya Uvira kwa hali yenyewe kwa moto. Makichibo tuko ba Congolais, alors je suis ici pour ça. C'est pour Kuenjoy na batoto ya Uvira, ouais, c'est un peu ça.
Yes sir. Tumeona Mr. Gave ameposti sana kusema kama kuna watu ambao hawakupenda jinsi anavyochangamkia hii concert. Wewe kama vile msanii mwenzako unaweza kuona kipi cha kumwambia Mr. Gave na unaweza kuambia kitu gani mashabiki au watu ambao labda huenda hawapendi mafanikio ya concert kimalizia?
Na kitu nilisema, en fait, vous savez, kitu kenye iko na objectif ya bien, kitu kenye kiko kenye kitaapporter quelque chose ya maana, akikuwa apprécier na kila mtu. Na iko tu vile mkila kitu iko na fahamu hii dunia, hata ukue njia, hata ufanye je, haina kila mtu atakuwa kote yako. Donc moi je peux dire c'est normal, ni vitu vinakuwaka. Unazifanya kitu kia bio na sasa ni kia bien, mais mwingine anaona ni kia mubaya. Donc c'est normal, si tunafanya venye vinatuintéresser, c'est tout.
Yeah.
En fait, kwa nini ulichukua show ikuwe ya live performance? Sasa kuna baadhi ya wasanii ambao chunguza uzuri hawataweza kufanya live performance. Kwa nini umechukua hivyo?
Ah, du côté live performance, en fait moi ma concert zangu zote nafanyaka make partout banakuwa naniinvite ikue wapi naimbaka ni live. Donc c'est normal pour moi concert iko organisé ikatiliwa live, c'est parce que moi artiste mwenye côté d'affiche nafanyaka ni live, chaque prestation yangu nafanyaka ni live. Alors nilipréfère aussi gisi mimi naimbaka tupartage aussi na ba artiste benzangu benye beko invité.
Shakisi, hapa kuna mtu ambaye yuko na zawadi yako mwenye ni dessinateur ambaye yuko hapa na zawadi yako kwake, unaweza kufikisha hapo, itakuwa ni vizuri sana zaidi.
Yeah.
Fikishe bila shaka, na utatuambia unampatia asilimia ngapi kwa hii cadeau yenye anakuletea bila shaka.
Wow.
Unaweza kufungula hayo na yeah.
Fungula. Ah, wow.
Oh my God.
Ah. On sio bien.
Photo, photo.
Ah. Wow.
Unaipatia combien sur 10 hiyo concert?
Vraiment, en fait, mimi nakosa ya kusema en fait. Huu ni wa vrai kabisa huyu. Moi, je donne 10 sur 10. En tout cas, grand frère, merci beaucoup. Merci beaucoup vraiment. Ah, pourquoi vraiment mnanipendaka eh? Ah, nashukuru sana vraiment. Nashukuru.
Kwa kumalizia Shakisi, una message gani ama ujumbe gani kupitia show ambayo itafanyika tarehe 5 kwenye uwanja wa Kabindula pale MKC Kabindula?
Yeah.
Una kipi cha kuambia mashabiki kwa kumalizia malizia?
Ah, tutabambia tukutane le 5 octobre mu salle ya MKC Kabindula. Malgré siyai wako, mais ça sera mieux, mais bafane ya muziki, ba mélomane ya muziki ya Uvira na Kivu benye biko présent Uvira, tukutane sie bote le 5 octobre mu salle ya MKC Kabindula. Tuta enjoy, c'est un peu ça.
Master Upa,
Naam.
wewe ni nyumbani na una kipi na watu wale mmemshindikiza msanii ambaye ni VLADMIRSHAKISI.
Yeah.
Una lipi la kuambia mashabiki na tuseme kwanza karibu tena kwa mara nyingine kuona Uvira.
Asante.
Una ujumbe gani kuambia mashabiki kwa sababu ni siku ambao kuna watu wanajiuliza iko kompanyia na Master Upa, kitu gani ambacho atuletea cha mpya ambacho mashabiki wategemee kukipata ile siku ya tarehe 5 ya mwezi wa 10?
Kikubwa kwanza ni kusema asante kwa sababu mnaonyesha heshima kwake na ni upendo, sio heshima tu, ni upendo kwa sababu tayari muziki wa province ya Sud Kivu na province ya Tanganyika inakuwa ni muunganiko, inakuwa ni kitu kimoja. Nikwambia tu mafans na ndugu zangu wote wa Uvira, tukutanane le 5. Bataona kitu kine kitakuwa ndani. Hatutaongea mengi hapa. Le 5 ndio wataona vile vitafanyika ndani.
Safi sana. Kumalizia na Istamami, una ujumbe gani kwa sababu tayari umeona mmetoka kuanzia kumpokea kuanzia kupora ya Kalundu mpaka Mpaka hapa hivi una kitu gani cha kuambia mashabiki juu ya tariki 5 ambayo itafanyika show kubwa ya Pita Pita concert kwenye uwanja wa MKC Kabingo?
Kitu ambacho mimi ningeongea ni kuambia tu watu waje kwa wingi na watatoka wanafurahi, kwa sababu tunawaandalia mambo mazuri sana, mazuri.
Yeah.
Hawajaona naimba live lakini le 5 watashuhudia maajabu. Yeah, karibu sana na nitafurahi sana kuona mafans wangu wanajaza ukumbi. Kiukweli nda enjoy sana.
Tuwashukuru na tuseme rendezvous tariki 5.
Yeah, tariki 5 tukutane pale kwa MKC Kabinguni.
Asante.
Na pita pita piga lukuta ya kunigiza koshani penda mimi nishakupata. Sasa nini ugachaka, mbona unaonekana tena kwangu, ni nini unafata? Ule ni chamulaka.